Mr. Speaker, mimi nashangaa sana na nchi yetu, Mr. Speaker. Yaani kuna wale bado wana support William Samoei Ruto. William Ruto venye amenyanyasa wananchi na venye bado ananyanyasa wananchi, Mr. Speaker. Mtu anaingia hapa anasema Ruto 10 tena na yeye atingiziki. Mr. Speaker, nashangaa sana. Nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda kwa mada, Mr. Speaker. Nataka kusema hivi. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba mahali popote umeona Raila Amolo Odinga, mahali popote umeona Raila Amolo Odinga, umeona William Samoei Ruto, I want you to know one thing. Those are life destroyers. Do not put your vote there. Tunataka new revelations, tunataka new leaders. Tunataka maviongozi wenye wanaweza tupeleka mbele. Hatutaki maviongozi wenye wanatupeleka nyuma, Mr. Speaker. Wananchi wameumia, Wakenya wameumia. Then mtu bado anasema Ruto 10 tena, na unasomesha mtoto, unaona shaifani, unaona NHIF ilitolewa. Pumbavu wewe. Nataka kusema hivi, naona wale wanasiasa wenye walikuwa wanasema William Ruto ni mbaya, naona wale wanasiasa wenye walikuwa wanasema eti William Samoei Ruto mkono yake imejaa damu, saa hii wanasema eti Ruto tano tena. Nimeona Joe anasema ya kwamba Ruto tano tena. Joe alikuwa anawekea watu hata venye Ruto anadanganya watu kwa simu. Then Joe alikuwa anasema hivi, hawezi ungana na Ruto, hakuna kitu anaweza fanya na Ruto. Lakini saa hii Joe anasema, Hassan Joho anasema eti Ruto 10 tena, surely. Na Wakenya wanaumia, Wakenya wanachinjwa kama ng'ombe. SHA imeletwa. Education system ni mbaya. Mimi nataka kuambia wananchi, tafadhali. Gachagua alisema hataki president. Gachagua alisema yeye anataka tu William Samoei Ruto out. Na yeye ndio solution, yeye ndio coach. So Gachagua akikuja kuwakomboa Kenya, kwa nini mnakataa? The truthful man anakuja na kura kutoka Mount Kenya. Wewe unasema Gachagua mali Gachagua hako hautaki kuona. Na Gachagua ndiye anataka kutoa Ruto. Kwa sababu Raila ametuambia yeye ana collect data. Ana collect data na kila siku tunakuwa kwa hii bunge tukiambia Raila Amolo Odinga hii serikali ni mbaya, kwani haonangi? Bado hiyo data yenye ana collect ni gani? So mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, hakuna data una collect. Already Ruto ni mbaya. Baba, wachana na Ruto akufe kifo yake. Raila Amolo Odinga, wachana na Ruto akufe kifo yake. Na wananchi wa mavijana wanakuja hapa wanasema Ruto tano tena, na uko na familia kule nyumbani, mama yako anakuongoja. Huwezi tumia hata mama yako 10 bob. Wewe unakuja una support Ruto. My friend, mimi nataka kuambia Kalonzo. Kalonzo amesupport Wajaluo kwa muda mrefu. Kalonzo, kama wewe ndio unaweza toa Ruto, then toa Ruto aende nyumbani. Kalonzo ni mwanaume pia. Kama huwezi leta nyanya yako anaweza. Kalonzo pia ni mwanaume. Kalonzo pia ni ndume. Mimi naambia Kalonzo, Kalonzo hauna bad future, hauna bad name. Kalonzo sio mtu wa anahusiana na mambo za damu. Kalonzo, kama unataka kusimama, sisi tutakusupport. Hatutaki mapuppet, hatutaki watu wanatugeuza biashara. Tumechoka. Tunataka serikali yenye pia sisi tutapata share yetu. Yes. Hii kitu imekataa. Imekataa kwa Wajaluo, wacha Wakamba wachukue. Kuna Mjaluo atakuja atachukua. Hatukuzaliwa na president. Kama imekataa kwa Wajaluo, wacha iwashinde, Kalonzo achukue. Whether siku moja mimi Mr. Speaker, mimi kama Oria nitakuja kukuwa president wa nchi na nitakuwa wananchi. Unasikia? So mimi bado ni Mjaluo. Na kama sasa hii imeshinda Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, Raila accept the fact that imekataa. Imekataa, tuwezi lazimisha baba. Imekataa. Na Raila Amolo Odinga tunamheshimu sana.
Ametoa hii Kenya mbali sana. Kama si Raila, sahii wote tungekuwa tumekufa. So naambia Raila Amolo Odinga, toka kwa hii serikali, hii serikali ndio mbaya, hatutaki hii serikali. Raila akitoka tu kwa hii serikali pap, mimi nitarudi kwa mkono yake, nitarudi kwa mguu yake, na ninaona Raila atarudi, atatoka very soon. So Mr. Speaker, sina mengi, lakini mimi naambia mavijana focus.
One hour. Mtu yoyote mwenye anataka Raila Amolo Odinga asimame president 2027, o eni simamishe mtoto yako ama baba yako. O, Raila usisimame, baba usisimame. Ukisimama Ruto bado atakuiba. Kwani Raila alitengeneza poison peke yake? Baba Raila Amolo Odinga, hata sisi tunataka siku moja tukivote hata tucheke. Hadi sasa tunadanganywa ati Raila Amolo Odinga asimame. Wapi?
Tell them.
Watu wa Mount Kenya, sisi sio wajinga. Wa Kenya sisi sio wajinga. Ati sasa hivi unajua ati mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni Raila Amolo Odinga. Ati yuko Kenya. Na Raila ukiruka Ruto unasimama kura yako na Ida. Hatuwezi kuona jinga kama hiyo. Watu wa Mount Kenya, muzanye pesa yote mupe Raila Amolo Odinga, ni sawa. Raila, pesa chukua, simama kuwa namba 2 na atakuwa next 2027 atakuwa kwa serikali. Nani amefaidika? Si ni Raila. So tunasema hivi, Raila Amolo Odinga, ground ni mbaya, watu wataki Ruto na wao tu ndio walipigia William Ruto kura. Sisi hatukupigia Ruto kura juu tulijua baya yake, tulijua sumu yake. Na leo nimeona William Samoei Ruto ameingia kwa kanisa akatoa 20 million na akapledge 100 million William Samoei Ruto. Na mimi kama Omosh 1 hour, oh, sijui ukweli ya Ruto na uongo ya Ruto. So tumezo, si kila mtu anajua Ruto ni uongo. So hata hizo ni hatujui ya ukweli alitoa ama hakutoa. Na mimi ninajua Ruto atoe 20 million sadaka, ulisikia wapi? Hawezi toa. Hizo ni stories za ajabu, hawezi. Ruto ati pasta amekaa tu chini 20 billion, hizo ni story, hawezi toa, hawezi toa. Na ka pledge 100 billion, na tunaambia ati Kenya kuna pesa. Kama wewe ni mnyonge utanyongeka zaidi, na wewe utatumika. Sasa hivi wayuko waongei, wako Karen. Ikifika 2026 wako Soweto, wako Mathare kwa wajinga. Sasa hii hakuna kelele, wanakula vizuri, chakula wanapaka, hawana shida na nyinyi. Ikifika 2026 pop, kuna mjinga Island, mjinga anapewa 200. Wewe unapiga Ruto hapa, utapewa 200 pop, Kwa barabara, Ruto 200 tu.
Rudia, rudia tena.
Wanasiasa sio wabaya, ni sisi ndio wabaya. Raila aliuza sera zake, akasema atapeana kila kitu. Na leo Raila Amolo Odinga, mimi kama Mos nitakuunga mkono 2027 with one condition. Maybe William Samoei Ruto aseme, mimi kama William Samoei Ruto nime step down, nimemwachia Raila, nitapiga kura asubuhi na mapema. Hiyo nitapiga kura. Lakini Mount Kenya, rafiki ya Raila saa hii, na mimi mmoja nataka MCA karibu hizo jinga ati pip kwa mlango ya Raila ati umetosa, umetosa. Raila usijibutu, kila mtu acheze kwa mlango yake. Si nyinyi mlisema president ni ndugu ya Yesu? Ndugu ya Yesu toka nitoke. Si uchawi, ni maombi. Saa hii si uchawi. Yesu imekuwa saitani. Hiyo Yesu yenyu ndio sahihi. Sisi tunaibudu na tuko tayari kuacha sahihi. Watu wa Mount Kenya, mkichukua Raila ati mnataka kuwa president ya Kenya, ni kura yenyu. Sisi hatuko tayari kusimamisha mtu 2027. Tumechoka na stress. Tuibie tena mara saba. Ati hiyo most one hour nipige kura, niibe kura yangu ibiwe mara saba. Sipigi. Nakuambia tu ba Ruto taifa. Hakuna mtu anataka Ruto. Naambia free. Ruto atawaiba. Soya Ruto. Nani atamtoa? Ati mtu anakuja hapa kutuambia ati Matiang'i. Wa Kisii tunawapenda zaidi, lakini kwa saa hii muzae mkuwa wengi bado. Mr. Speaker, ya mwisho nikimalizia, mambo ya siasa, mambo ya ODM. ODM ni party yetu, na kitu kama ni mbaya tunakaa chini kama wana ODM, hatufai tuonyeshe hadharani, na hiyo ndio party, na unalazimishwa lazima ukae kwa ODM, na kama hutaki kukaa kwa ODM, tengeneza party yako. Ukitupata huko utupige. Sisi party yetu ni moja, party yetu ni moja, ni ODM. Mpaka siku party itakuwa, mpaka siku Raila Amolo Odinga atatuambia mimi nimechoka, naenda mbinguni na sasa nimewachia party, tutalinda. Ati sasa unataka kuvunja meza wewe, mnataka kuvunja meza ya Raila, wewe mnataka kuvunja meza ya Raila, kujeni
Piga rungu.
unatupata. Mr. Speaker, nikimalizia, niko na Mr. Speaker, nikimalizia, niko na mtoto yangu ni mgonjwa, by the way, nafaa nimpeleke operation Monday. Kuna vitu zingine inafikanga, nilichukua kama hiyo ni kitu normal. By Monday, Monday ni kesho. So maybe kama kuna daktari yote pia bado mwenye anaweza nisaidia, unajua madaktari ni wengi, mwenye anaweza nisaidia nisimpeleke operation bado, Unaweza chukua namba yangu, ni just tu ni usaidizi tu kunisaidia. Namba yangu ni 0707 02 08 18. Piga hiyo namba just tu 0707 02 08 18.
Sawa, songa.